Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Hii wizara ina challenge nyingi, ina challenge kubwa. Sasa mimi nakupongeza, lakini nakupa pole pia. Waziri wako amekupongeza, lakini mimi kweli nakupa pole kwa sababu Wizara ya Kilimo ina changamoto nyingi. Profesa Tumbo najua ananielewa hapa. Sababu kubwa iliyokufanya wewe ni tukuteue, nataka ieleweke. Uliteuliwa na waziri mkuu kwenda kusimamia bodi ya pamba Mwanza, ukawa mwenyekiti, ukafanya kazi yako vizuri. Ukapelekwa kwenye bodi ya korosho Mtwara, mpaka ile bodi tukaitengua, ukaleta ripoti nzuri, na walitaka kukuhonga milioni 200, baadaye wakashtuka. Ukapelekwa kwenye bodi ya tumbaku Tabora, yalikuwa yanafanyika madudu mengi. Umepelekwa Tanga napo kushughulikia zao la mkonge. Sasa tukafikiri huyu anayefanya haya yote, ngoja nimpeleke sasa hapo hapo akayashughulikie yote. Hiyo tu ndiyo sababu kubwa, kwamba kama umeweza kusimamia kama mwenyekiti, basi ukasimamie kama katibu, kwa sababu ulipokuwa unatumwa kufanya hizi kazi, makatibu wakuu si walikuwepo, walitakiwa wayashughulikie wao mapema. Naibu katibu mkuu alikuwepo, tena profesa, waziri alikuwepo, naibu waziri alikuwepo. Sasa kwa sababu kazi ya katibu mkuu ni utendaji, sema ngoja tukakupe huu msumari, kama unakwenda kukuchoma ukakuchome kweli kweli. Kwa hiyo mimi nasema sikupongezi, tumekupeleka kwenye challenge, tunafahamu uko energetic, una rekodi yako ni nzuri. Sasa kafanye kazi, kashirikiane na profesa. Profesa Tumbo anafanya kazi nzuri, tungeweza tukampromote tukampeleka juu. Nimeona goja akae kwanza pale akusaidie, mupeleke, kwa sababu inawezekana profesa naye theory ni nyingi nyingi sana, practical bado hazijaingia vizuri. Mimi am very open. Theory akikupigia theory profesa ni excellent. Sasa nataka kwenye practical way, anafanya kazi nzuri profesa, lakini kasimamieni hii kwenye wizara yenye mabodi haya, mataasisi mengi, inawezekana hata mataasisi mengine hayahitajiki. Kweli bado tunahitaji COASCO leo, wakati tuna Tanzania audit, wakati kwenye mawizara haya tuna maauditor wa internal auditors. Lakini hayo yote ni yenu. Nendeni sasa mkafanye hizi reform kwenye Wizara ya Kilimo. Tangu tumehamisha swala la umwagiliaji kutoka Wizara ya Maji kupeleka Wizara ya Kilimo, sijaona hata mradi mmoja uliokamilika wa umwagiliaji. Na katika eneo lingine ambayo ni ovyo limeoza ni huko kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo mliwachukua wale waliokuwa Wizara ya Maji ambao ni hopeless, mmekaa mmewakumbatia, wakati mamlaka ya kuwatoa ni yenu, mamlaka ya kuwabadilisha mnayo ninyi. Natoa tu mifano, na ndiyo maana swala la umwagiliaji hapa ni ndoto. Miradi yote ya umwagiliaji katika nchi hii sina uhakika kama ipo inayofanya kazi. Sasa ndio maana nikaona labda tukupeleke na wewe ukasaidie mle, au na wewe unakwenda kupotea huko huko. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ina mambo mengi inaweza ikasaidia hii taifa. Ninajua sasa hivi mmeanza vizuri. Ili siwezi nikasema hamfanyi sana. Mmeanza, na namuona naibu waziri anashughulika kweli kila mahali mnafanya, inatia moyo kwamba Wizara ya Kilimo imeanza kumove. Sasa move zaidi ya hapa. Wizara ya Kilimo inatakiwa iwe ndio sehemu ya kujenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu zaidi ya 75% mpaka 80% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa ichangie vizuri kwenye pato la taifa. Kuchangia kwake kwenye pato la taifa litategemea sana ninyi. Kwa hiyo ninakupongeza kidogo, lakini nakupa pole sana. Nina matumaini kuanzia leo utaanza sasa kumsaidia vizuri waziri, naibu waziri, lakini mkishirikiana na Profesa Tumbo Ambaye naye amekukaribisha, amekupongeza na amefanya kazi vizuri katika kipindi chake, Profesa Tumbo. Ila nimesema tu theory kidogo ni nyingi, azioanisha sasa na practical. Umenielewa? Mkafanye kazi hii wizara ibadilike. Hicho tu ndicho nawaomba mimi.
Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gerald Musabila Kusaya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Mheshimiwa Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wa uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, kwa kuteuliwa kwa mwenzetu ndugu Gerald, Mheshimiwa Gerald, nikukaribishe sana tukaungane na watumishi wenzetu katika kulisukuma gurudumu hili na kuhakikisha nchi yetu hii inaimarika na inakuwa na uchumi imara ambao ni uchumi wa viwanda ambao utategemea sana malighafi zinazotokana na mchango wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme namkaribisha sana Katibu Mkuu. Kuna taasisi ziko 23, ndani ya hizo zikiwepo bodi 9 za mazao mbalimbali, lakini pia kuna taasisi zingine karibu 12. Zote tunatakiwa tuzisimamie kikamilifu, na tuna mazao zaidi ya 85. Ni wazi kabisa kwa ukubwa wa ardhi tulio nayo ambao ni asilimia, wanasema wataalamu wanasema ardhi yetu inayofaa kwa kilimo ni takriban hekta milioni 44.2, na kati ya hizo hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tukupongeze sana wewe kwa kuendelea kuimarisha hii safu, lakini tupongeze viongozi wote wa juu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuchangia katika pato la taifa na kutekeleza majukumu mbalimbali.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.